إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza na kutulingania katika kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard u'iddat lilladhina amanu billahi wa rasulihi. Al-aya. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, kimbilieni na kushindana katika kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ambayo ardhuha ka'ardi as-samai wal ard, upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, pepo hiyo wameandaliwa wale ambao wameamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo lina madhara makubwa, bali kwa wewe kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala basi unajiweka mbali na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tulitaja katika juma iliyopita hatari na madhara ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika Qur'an akielezea katika mja wake Luqman katika sura Luqman, sema: ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote, kwa sababu shirki ni dhulma kubwa. Kwa hiyo jambo la shirki ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza kwa Muislamu na mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kujiepusha na shirki na kushikamana na tauhid na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja faida kubwa ya mtu kujiepusha na shirki bali na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa katika faida anazozipata Muislamu na mja wa Allah ni kuwa anapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرت لي غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaja katika hadithul Qudsi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani, hutaacha wewe kuniomba na kutarajia khairi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema nitakusamehe kwa amali zozote zitakazokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana katika maasi. Wa ya ibn Adam, na yeye mwanadamu, law balaghat dhunubuka anana as-samaa, lau kama madhambi yako yatafika kilele katika mbingu, thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ghafartuka. Ya ibn Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfarta li ghafartu laka wala ubali. Ewe mwanadamu, lau kama madhambi yako yatafika kilele cha mbingu kisha ukamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe wala sitajali. Wa ya ibn Adam, na ewe mwanadamu, law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfirah. Ewe mwanadamu, lau kama utakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa umefanya madhambi na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kiasi cha ardhi yote, ukaijaza madhambi kwa madhambi ya kila aina, lakini thumma laqitani la tushriku bi shay'a, lakini ukakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hujamshirikisha na kitu chochote, la ataituka biqurabiha maghfirah, bali Allah subhanahu wa ta'ala sema nitakupa badali yake msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea namna gani dhambi la shirki ni dhambi kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ya kuwa lau kama mwanadamu atafanya madhambi aina yoyote kisha akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala akawa hajamshirikisha, hajatekeleza dhambi la shirki na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kumsamehe madhambi yake. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi la kushirikishwa, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya shirki. Kwa hiyo vyovyote atakavyokuwa Muislamu katika hali uliyo, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la wajibu kwako wewe. Kuitakidi itikadi sahihi ni jambo la wajibu kwako wewe. Kujua kuamini uwepo Allah subhanahu wa ta'ala, kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba na ndiye mwenye kuendesha ulimwengu, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, na pia uitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri na sifa nzuri za ukamilifu, ambao lao kama mja atamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutawassal na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake tukufu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuitikia matakwa yake mja kama yule, na yale anayomuomba Allah subhanahu wa ta'ala anayohitajia kutekelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa. Atakana kila Muislamu kuisoma dini yake na kujitahidi kwa hali na mali kuijua tauhid na kuisoma tauhid, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kujua haki za Allah subhanahu wa ta'ala na kuijua shirki ili aweze kuiepuka, kwa sababu ndiyo chanzo cha maangamivu ya mja. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa katika kitabu chake, bali amri ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ni amri aliyoitaja katika Qur'an ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala apokeshwe na wala asishirikishwe na chochote. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, muabuduni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu. Ibadallah, dhambi la shirki ni dhambi kubwa ambalo kila Muislamu ana wajibu wa kulijua na kuisoma shirki na kuijua shirki nini, ili kuweza kuepuka dhambi hii ambayo ni sababu ya kuangamia kwake hapa duniani na kesho akhera. Wallahu.
A'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake anataja faida ambayo mja ataipata kwa yeye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anachukua ahadi katika kitabu chake, sema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwenu na wakafanya amali njema, bimaana wakampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika matendo yao. Almutabaa, al-ikhlas walmutabaa. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah subhanahu wa ta'ala achukua ahadi kuwa wale walioamini na wakatenda amali njema, Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya viongozi katika hii ardhi, watakuwa na izza katika hii ardhi. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawamakinishia dini yao, wakawa na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa utulivu na amani. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia badala ya hofu waliokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atawawekea amani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mwisho aya akataja ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti la mja kuamini Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya amali njema, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya kiongozi na ataimakinisha dini yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia, na pia atambadilishia badala ya hofu, atamwekea amani, atakuwa na amani katika huu ulimwengu, lakini kwa sharti yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Kwa yote haya yanapatikana pale ambapo mja atamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na dhambi la shirki. Maadamu waja wake Allah subhanahu wa ta'ala wameshindwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wajue kuwa watabakia katika udhalilifu na hofu, na pia watabakia katika madhila maadamu hawajampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Pale watakapoamua kusimama na kuisoma dini yao, kuisoma sheria Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajiepusha na shirki, basi hapo ndipo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atawabalishia hali zao na kuwa katika hali ambazo wengi katika Waislamu leo wanalalamika na kutoa hoja kuwa watu wanadhulumiwa, watu wanaonewa, Waislamu wanakandamizwa katika ulimwengu. Sababu ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuiondoa madhila kama haya ni sisi kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na shirki. Ibadallah, ibadallah, katika masiku yajao, nikimalizia khutba yangu, kuna masiku ambayo yanatukabili ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotaja kuwa ni katika miezi mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika kitabu chake, bali katika miezi kama hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi na kadhalika lafdhi ya Bukhari na Al-Imam Tirmidhi akitaja an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin al-amalu salih ahabbu ila al-amalu salih fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. وقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaja utukufu wa masiku yanayotukabili, masiku 10 ya Dhulhijja, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma min ayamin al-amalu salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna masiku ambayo matendo mema kwa aina zake zote, minas salah wasiyam wasadaqa wa ghairihi min al-ibadat, matendo mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala yanapendeza zaidi katika kuliko masiku matendo mema ambayo atafanya katika masiku haya 10. Ma min ayamin, hakuna masiku ambayo al-amalu salihu fihin, matendo mema katika siku kama hizo, ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko masiku haya 10 ambayo yanatukabili. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihad fi sabilillah, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka jihad fi sabilillah, bimaana hizo hao matendo na amali ambazo zitafanya katika masiku hayo ni bora kuliko hata jihad fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala aljihad fi sabilillah, hata jihad fi sabilillah, illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa mali, atatoka yeye kwa nafsi yake na mali yake, falam yarji' min dhalika bishai, na kisirudi chochote, bimaana yeye atoke katika fi sabilillah, jihadi fi sabilillah, na apate shahada, na pia mali yake iangamie katika jihadi fi sabilillah. Huyu ndiye ambaye matendo yake, jambo lake kama hili ni bora kuliko masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa ibadallah, tunatakiwa tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujikurubisha kwa kila aina ya ibada ambayo mja ataweza kujikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika sala na saum na zaka, sadaka mbalimbali, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri atakavyoweza mja kama yule, basi ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza katika kukimbilia jambo la kukimbilia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika a'mal. Badiru bil a'mali fitanan, kimbilieni katika kutenda amali njema na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele yenu kuna fitna kubwa. Yusbihu ar-rajul kaqita'i al-layl al-mudlim, fitna ambayo ni kana kwamba ni kiza, kipande cha usiku wa manane. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, Muislamu ataamka hali ya kuwa ni mu'min na akafikiwa jioni hali ya kuwa ni kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, na atafikiwa na jioni hali ya kuwa ni mu'min na ikifika asubuhi amekuwa kafiri, wal iyadu billah. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, anaiuza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Ibadallah, tunatakiwa tukimbilie katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amewaandalia waja wake wema waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake alayhimus salatu wassalam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.